Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Ebana, karibu sana kwenye Ayo TV Entertainment ili kuweza kuzipata stories zote ambazo zimetrend, iwe kwenye Facebook, Instagram na Twitter. Of course, na hii ndio kauli ya kwanza ya Maua Sama tokea achiwe huru kwa dhamana baada ya siku kadhaa kupita toka akamatwe na jeshi la polisi na kufunguliwa kesi ya kwenda kinyume na sheria ya Benki Kuu ya Tanzania kwa kudaiwa kuidhalilisha noti ya shilingi 10,000. So Maua Sama alipata dhamana, lakini alikuwa hajazungumza chochote kuhusiana na kesi hiyo na mtihani huo aliopata wakati akiendelea kuifanyia promo hit song yake ya Iokote. Na of course tuliona mastaa mbalimbali walitumia kurasa zao za Instagram kumwombea atoke mapema ili aendelee na majukumu yake ya kawaida. Lakini leo Septemba 23 mwaka huu 2018, Maua Sama ametoa kauli yake ya kwanza kupitia ukurasa wake wa Twitter na ameandika hivi: Challenges ni njia ya kutukuza na kutuongezea ufahamu wa mengine tusiyoyajua. Ni ngumu sana kusahau niliyoyapitia siku 10 zilizoisha juzi. Zilikuwa ni siku ngumu zaidi katika maisha yangu, ila pamoja na yote nawashukuru sana kwa support yenu, kila mmoja kwa nafasi yake. Asanteni. Na hicho ndicho alichokiandika Maua Sama kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ili kuendelea kupata stories na updates kama hizi, endelea tu kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kubonyeza subscribe button alafu kisha alama ya kikengele hapo chini. Lakini endelea pia kutufuatilia kwenye social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. This is Ayo TV Entertainment and of course my name is Bina Kasembo.